Tanzania. Awali ya yote napenda kuwakaribisha sana leo ikiwa siku moja muhimu sana na nzuri kwetu kama Gugu Beauty. Kwanza nitangulize shukurani kwa Mwenyezi Mungu kwa kutuweka hai mpaka sasa hivi. Lakini la pili nitangulize shukurani kwenu waandishi wa habari kwa kujitokeza na mmekuwa kipaumbele kutoa habari na habari zinafika kwa Watanzania kwa wakati. Lakini la tatu ni swala ziada lakini ni muhimu zaidi, ni kuwashukuru wateja na wadau wote wa Gugu Beauty, maana wamekuwa na sisi bega kwa bega kuhakikisha kwamba tunafika hapa tulipo.
Kipofu ndo naona vijana.
Nisiwe mzungumzaji sana, naomba nimkaribishe mkurugenzi mtendaji ambaye pia ni mmiliki wa Gugu Beauty. Yeye ana mengi ya kutuambia na kubwa haswa ambalo kwa siku ya leo limeweza kutuita na wote kuweza kufika hapa. Madam Anna, naomba ukaribie kuongea na waandishi wa habari na waambie kubwa haswa ambalo limeweza kufanya tukawaita hapa siku ya leo. Karibu.
Asante. Habari zenu.
Salama.
Kwa majina naitwa Anna Joseph Mbeje au wengi hupendelea kuniita Gugu. Ni mmiliki wa ofisi za Gugu Beauty, Hair Nails and Makeup na Gugu Beauty Training Center. Pembeni yangu nimekaa na mume wangu hapa. Hapo huyo ni general manager.
Shemeji, mambo jamani,
Hapo huyo ni general manager wa Gugu Beauty, Hair Nails and Makeup. Pembeni pale kuna mhasibu. Gugu Beauty ilianzishwa mwaka 2020 mwezi wa 10 tarehe 1 ikiwa na wafanyakazi wawili tu. Mpaka leo hii tumeweza kutoa ajira kwa wafanyakazi zaidi ya 40 na tunaendelea kutoa ajira kwenye sekta ya ususi pamoja na kinyozi. Kama mnavyofahamu, Gugu Beauty iko Mwananyamala Msaada Garage. Ila dhumuni kubwa la kuwaita leo hii tuna mambo yetu mawili. La kwanza ni kumtambulisha balozi wetu mpya wa Gugu Beauty Hair Nails and Makeup ambaye ni Gift Stanford au wengi hupenda kumuita Gigi. Na vile vile kutambulisha tawi letu jipya la Gugu Beauty Hair Nails and Makeup VIP ambayo iko hapa Kinondoni Makaburini Swiss Garden. Okay, awali ya yote ningependa kuelezea kuhusu Gugu Beauty VIP ambayo iko hapa Kinondoni. Tukisema VIP haimaanishi kuwa kutakuwa kuna mabadiliko ya bei. Bei zetu ni zile zile, kama mnavyofahamu Gugu bei zetu ni nafuu, ila huku tutakuwa tunapokea wateja wa VIP. Na kesho kutakuwa kuna ofa kwa wateja wetu 50 wa mwanzo. Huduma zitaanza kutolewa rasmi kesho hapa VIP.
mamangu amke huko
Ofa itakuwepo hapa.
watu 50.
Tofauti na hapo, mnaweza mkajiuliza kwa nini tumemchagua Gigi. Why Gigi? Kwa nini yeye tumeamua kufanya naye kazi? Kama wengi wenu nahisi mnajua Gigi nimeshafanya naye kazi awamu ya kwanza, hii ni awamu ya pili. Cha kwanza kwa sababu ni mrembo, pili ana fan base kubwa, ana ushawishi mkubwa na ni mchapakazi kweli kweli.
Thank you.
Kwa hiyo ningependa kumkaribisha na yeye aongee mawili matatu, lakini awali ya yote ningependa kukaribisha maswali kama kuna swali lolote mpaka hapo, then Gigi aweze kuongea. Malize Gigi? Afu ndo kwa jumla.
Alafu maswali yatakuja kwenye mengine yataenda kwake, mengine yatakuja kwako.
It's fine.
Okay.
Ningependa kumkaribisha Gigi aweze kuongea mawili matatu. Gigi, karibu.
Habari zenu? Sauti sina, imeisha jana kwenye birthday ya Shishi. Kwanza asante uongozi wa Gugu and Anna na Shem pale. Mwana ngombe sijakujua shemeji muda wote. Kikubwa hii ni riski kwamba mimi na Anna sio marafiki tu, ila ni business partners and nimefurahi na mimi ni ngumu sana kunisuka rasta. Kwa hiyo jueni tu ukiniona rasta ni Gugu Beauty, na pia sio tu kwa sababu ananilipa hela nyingi mimi, anamaanisha anafanya huduma zake kwa bei. Ila sasa nasuka hapa kama nimemshauri eti anachaji 40,000, kama siwafanyia hata 50,000 jamani, watu wana hela, watu wanafanya dorime huko kila siku. By the end of the day target yake yeye sio kumuumiza Mtanzania, na anataka wateja wenye level ya kawaida, na mimi ndio mashabiki zangu wa kawaida, hatuna gashaba, kila siku maisha magumu hata kama tuna milioni. So back to the point, nataka tu kama kuna mtu Christmas hii haelewi jamani dira ya maisha yake, kesho jamani tarehe 22 kuna ofa pa watu 50 and Make sure unajitokeza kuwa mmoja kwenye hiyo ofa, kwa sababu kama huduma zake nyingi hazifiki hata 50,000, 60,000, let's say 35,000, 40,000. Kwenye ofa sasa ukajikuta unalipa 10,000, sio 15,000, sio 20,000. So make sure una show up. Wewe ukija mimi pia naongezewa mshahara. Kwa hiyo mimi nimefurahi na naomba tu niahidi mtaniona sana na rasta. Sina namna. Tushapigwa na kitu kizito misomisondo. Swali. Kama mna swali tuombe.
Ni staili ambayo pia inavutia.
Nini kuonyesha sio kashinda kumpeleka wifi kwa Gugu.
Labda kwa mtu kwa haraka haraka umetaja ni kwamba mtu anasema wanasuka kwa shilingi 40,000, si ndio?
35,000 actually, yani kila kitu kwao. Sio 35,000 kama mirasta unakuja nayo.
Kwetu tuna
Everything on her. Yani ndio tunabidi tujue Gugu sio mtu ambaye kaja kutafuta hela kwa watu, kaja kuleta huduma ya nywele watu wapendeze, kwa sababu hiyo watu wanatembea na minyoosho. Mtu ana mabutu, unamwambia mabutu ataka kupiga makonzi. So kuna muda sio kwa sababu huna pa kwenda. Rasta ni nywele ambayo inaweza kukaa kwenye kichwa cha msichana ndani ya mwezi kama unajitunza, ila mwingine akaa miezi mitatu. Hatusemi kwamba hawezi, ila huu ni uchafu jamani. Ndio. Kwa ndani ya mwezi ni kitu ambacho kinaweza kukusevia budget. Wigi nalo linakaa ndani ya mwezi ila halitoboi. Labda uvue na kuvaa, ila hii unakuwa unaamka unawahi, na kwa mtu mwenye mizunguko lese kazi za mama wa kila siku, rasta ni option better. Unaamka bibi, kioo cha nini wewe, shanga la bagala haino. Nywele ziko tayari. So I think it's the best idea kwa mtu kama sisi wa Tanzania tuna hela kila siku. 35,000 ni affordable. Mimi ningekuwa mimi ni 60 saa 8 usiku 60,000 kusuka rasta. Mtajua ujue.
Na cha kuongezea hapo pengine, kwa mara ya kwanza wakati Gugu inaanza, lengo ilikuwa ni kufikisha urembo kwa kila mtu, kwa sababu kama unavyojua ususi ni gharama. Kwa hiyo wengi walikuwa wanashindwa ku afford, na tuliangalia kwamba kuna Watanzania wengi wenye kipato cha kawaida, kwa hiyo wanahitaji urembo, lakini urembo unashindikana kutokana na gharama zao.
Ni kweli.
Kwa hiyo tukaweka bei affordable, at least kuanzia 20,000 mtu anaweza akasuka rasta. Kwa hiyo Gugu kuna huduma kuanzia 20,000.
Watu wa rasta walifanya ikawa ngumu. Yaani rasta buku kusuka 50,000 wewe uzimii.
Yeah. Kwa hiyo tuliweka hivyo na imekuwa nzuri, kuna wengi wameanza kuiga huduma zetu.
Watu wanaweza kumuona labda Gigi yupo Gugu, wakahisi kwamba ni saluni ya mastaa, watu wa Mbagala kule.
Wewe umepita Mwananyamala kule kumejaa, hakuna pa kukaa.
watu mpaka nje.
Yaani I think kwa sababu kaongeza saluni nahisi watu wasiichukulie VIP ni kwa ajili ya Gigy Money please kwanza. Na usifikie eti VIP huku kuna mkanganyiko sijui wa bei imezidi. Ni vile vile. Sema tu kuna hali hata mimi nilikuwa nikifika pale Mwananyamala kuna jopo kubwa siwezi kupata huduma. Hapa kuna mtu kama una privacy zako. Mtu kama Jacqueline Wolper kaja hata na watoto wake. Kuna sehemu pale wakae wakina P, sisi tuendelee kusuka. So I think kuna vitu hata kama wana biashara zao watu angalie na watu maarufu, si kwamba hatutaki kwenda masaluni kwao, ila mtu unaanza kusuka kitunguu paka unafungua rasta, mtu anakuangalia hivi. Wewe macho anatisha babu. Kwa hiyo privacy, tunachokipenda hapa kuna privacy na ni swala la booking tu. Ukiweka booking mapema na kuja leo unawekewa hiyo nafasi. Ni kwa mtu yoyote. Hamna cha usta mafi.
Umezungumzia kuhusiana na ofa ina mpaka Januari au ni?
Christmas tu na mwaka mpya, Januari vipi? Unataka tuwalipie na ada.
Ofa, kwa upande wa ofa, ofa ni kesho tarehe 20 kwa wateja 50 wa mwanzo. Wanalipia 20,000 tu.
Wasipofika 50 kesho tutaendelea kesho kutwa mpaka wafike.
Kwa wateja 50 wa mwanzo watapata nywele kutoka Prima, wao watalipia 20,000 tu ya kusuka basi. Hizo siku zingine bei zetu zenyewe ni kama za ofa, kwa sababu nywele unasuka kwa 25,000 kila kitu kwetu. Kuna 35,000 kila kitu kwetu. Hivyo. Ila kwa kesho nywele zote ambazo zimepostiwa kwenye mitandao ya kijamii, kwenye peji zetu ni 20,000 tu kwa wateja wetu wote. Na kwa tawi la hapa VIP Kinondoni. Mwananyamala bei ni zile zile.
Jamani, kama mna swali na nilikuwa natamani nikaonyeshe saluni ndani.
Okay, Gigi, mi swali langu ni sio kuhusiana na Gugu, lakini juzi jana tumekuona kwa Washishi.
Ni kweli.